So mi nasema wale ambao wanaenda kushindana na wachungaji, politicians, let us keep political decorum. Tukuwe na decorum katika makanisa. Otherwise, if you want to talk carelessly, enda uite mkutano yako, usimame huko nje, upige makelele, utukanane ukitaka. Kama wale unaongelesha wanataka matusi, you can do that. Wale wengine ambao wanaenda katika funerals, wanaenda wanatukanana katika funerals, wanaenda wanaongea vibaya katika funerals, wanaongea maneno mingi. Let me tell you, hao watu ambao tuko nao, you people, I know mnatakanga tu ka guidance kadogo tu, lakini hiyo ingine muko na werevu na mko na enough knowledge ya kusema hii ndiyo barabara ambayo tunataka kufuata. Bwana asifiwe. Politicians, let us respect the church, let us respect God, and we respect people who go to church. It's only that politicians do not follow the laid out rules in church. Zile taratibu ambazo zimewekwa kwa kanisa, kama ile ya kutoa, tunatoa vile tumeambiwa, let your right hand not know what your left hand is doing. Lakini ile siku tunatoa pesa kama ni ya kujenga, tunatoa pesa hadharani. Lakini tukitoa pesa ambayo ni pesa kama ya Thanksgiving, tafadhali tunakuja tunatoa kama tumeziba mdomo, kwa sababu hiyo tunakuja kupeana in thanks to God, si ndio? And leadership in churches, tafadhalini, let us guide our people in areas of giving and in areas of addressing. Where we speak in church, let us not be abusive, sababu madhabahu huwa ni mahali patakatifu, so we should respect everybody, so we should be in a position mahali ambapo tukiongea, we talk something that will glorify the name of God. Bwana asifiwe.